Mkazi wa kijiji cha Ubetu wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro aliyefahamika kwa jina la Rogasiani Onestori mwenye umri wa miaka 60 anadaiwa kuuawa kwa kukatwa na panga sehemu za kichwani na mfanyakazi wake wa ndani wa kiume kisha kutumbukizwa kwenye shimo la choo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simoni Maigwa alisema kuwa tukio hilo lilitokea Juni 25 baada ya mzee huyo kutoka sokoni kuuza nguruwe wake kwa shilingi 800,000. Mwili wa mzee huyo uligundulika siku mbili baadaye ukiwa ndani ya shimo la choo. Kamanda Maigwa alisema ni kweli hili tukio lipo na zipo taarifa kwamba baada ya huyu baba kuuza nguruwe wake alipata fedha, ndipo mfanyakazi wake akachukua jukumu la kumuua na kukimbia. Bahati nzuri tumemfahamu aliyefanya hilo tukio, tutamkamata. Kamanda Maigwa alisema ndugu wa mzee huyo Erasmi Onestori ambaye ni balozi wa nyumba kumi alisema tangu Juni 25 ndugu walijaribu kumtafuta kwa njia ya simu na hakupatikana kwa siku kadhaa. Alisema baadhi ya ndugu waliokuwa jirani walimtafuta kwa kushirikiana na majirani na walipofika nyumbani anakoishi mzee huyo hawakumkuta, lakini walimkuta mfanyakazi wake. Alisema waliendelea kumtafuta mzee huyo bila mafanikio, ndipo kijana huyo aliyekuwa anaishi naye aliwaeleza huenda mzee huyo baada ya kuuza nguruwe wake alikwenda Dodoma kwa familia yake. Kamanda Maigwa alisema licha ya majibu hayo, ndugu zake na wanafamilia waliopo Dodoma walikuwa wakimtafuta kwa njia ya simu bila mafanikio. Alisema baadaye walifanya jitihada za kuitana majirani pamoja na ndugu wengine hadi nyumbani kwa mzee huyo na kukuta milango imefungwa na kijana hayupo nyumbani. Kamanda anasema Juni 27 jioni walipofika tena nyumbani kwa mzee huyo kulikuwa na sehemu kumemwagwa maji kama kuna kitu kimefanyika, ndipo walipogundua kuwa kuna matone ya damu. Alisema walifuatilia matone hayo yanapoelekea na walipofika eneo la choo walichungulia ndani, ndipo walipoona mwili wa ndugu yao ukiwa ndani ya choo.